Okay, cha kwanza kwanza mtaniwia lazima sio mtaalamu sana wa Kiswahili.
Mm.
Nitajaribu jaribu kwa the way nitakavyoweza.
Mm.
Tujaribu na struggle, najua na struggle. Ila nime join kwenye hii timu ya Team Khomeini. Yes, kwa mara ya kwanza kwa sababu nimepokea ofa nyingi of course. Sio timu ya kwanza kunitaka, zipo nyingi. Kuna timu nyingi sana. Yes, sidhani kama zitaniruhusu kuzitaja ila nikiongea hivi huko walipo wanajuana eh.
Taja tu hapa hapo. Taja tu unaruhusiwa.
Nitaje? Yes, timu nyingi sana. Sitaki kusema na Simba walinitaka kwa sababu sio vizuri kuwataja hadharani.
Eh.
Sitaki kuwataja kabisa kwa sababu watajisikia vibaya, wao wameenda kututaja kwenye maplace yao kule, unaona?
Eh.
Nitajaribia kwenye timu zingine. Sitaondoka nimeongea kwamba Simba walinitaka. Hii itabaki kuwa siri yangu. Kwa hiyo ofa nimepokea nyingi sana na lakini moja kati ya ofa ambazo nimeamua nianze nazo kwanza ni hii ya leo Team Khomeini, kwa sababu kuna baadhi ya ofa ukipewa unapewa kwa sababu hawajaona uwezo wako. Sio, ushanielewa? Kuna watu wanachukulia poa uwezo. Nikasema naanza na Team Khomeini. Waone alichonipa mama then au kubongo na alichonipa mama haitumiki.
Inatumika.
Yes. Kwa hiyo waone alichonipa mama. Baada ya hapo sasa timu zingine zitajua kwamba ofa tuliyopeleka hastahili huyu kiongozi. Kwa hiyo nimshukuru kocha wangu amenichukua leo, nitataji anipe dakika kadhaa tu za yani kudhihirisha umma kwamba hiki ni kipaji ambacho hatutaki kukipoteza kwenye hili taifa. Yes. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba matokeo yatakuwa mazuri na mimi haishi kwenye kuongea, sio unanielewa? Mpaka uwanjani niko vizuri, nitaonyesha kila kitu. Naamini kuanzia leo nabadilisha taswira nzima ya football.
Watu wanakufananisha na Lamine Yamal. Kitu gani ambacho wewe unaweza kusema?
Mimi na watu wengi wanasema hivyo eti Yamal amefanana na mimi. Yaani watu wengi, sio wewe peke yako.
Eh. Eh.
Watu wengi wananiambia, "Oh, Yamal amekuwa sasa nimeshuka pale. Yamal, Yamal, Yamal. Messi umemwacha wapi?"
Ah ah.
Watu wanauliza uliza. Kwa hiyo naweza kusema mimi kufanana na Yamal sio dhambi.
Eh.
Sio dhambi kwa sababu inajulikana hata kwenye nasikia utamaduni wenu wa Tanzania. Mimi mifano mimi nikifanana na Yamal, si ndio? Watu wanasema duniani wangapi wangapi?
Wewe.
Ila ningefanana mtu labda hapa Bongo ungesikia wewe akaongea uzima mama yake. Atakuwa baba yake, ila kwa Yamal ni wawili wawili.
Eh,
Kwa hiyo niseme tu duniani wawili wawili, mimi sisemi nimefanana naye, ila watu ndio mnasema. Yaani nyie ndio mnaona. Yes, nyie ndio mnaona, ila mimi niseme tu siongei sana zaidi ya vitendo. Tukutane uwanjani muone shughuli iliyonileta Kibaha. Team Khomeini tuko tayari.
shukrani sana.